Oye! Mkoa wetu wa Singida safi! Mama yetu Halima Omar Dendego, mgeni rasmi na mfanyakazi nambari moja mkoa wa Singida safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Halima Omar Dendego, mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya Mei Mosi katika mkoa huu wa Singida, Mheshimiwa Daktari Mganga, katibu tawala mkoa huu wa Singida, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida na mratibu wa maadhimisho haya mama yetu Agnes, viongozi wote mlioko mahali hapa, nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Singida, lakini pia namwakilisha katibu wetu wa mkoa mama yetu Lucy Boniface Shehe, yuko hapa, lakini bahati mbaya leo afya yake sio nzuri kidogo, hawezi kusema. Ameniomba niseme kwa niaba ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupongeze wewe kwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya Mei Mosi, lakini tuwapongeze wafanyakazi wote walioshiriki katika maadhimisho haya ya Mei Mosi katika mkoa wetu wa Singida. Leo ni siku ya wafanyakazi. Sisi Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mkoa na kwa niaba ya mwenyekiti wetu tunawapongeza sana. Kwanza tukupongeze wewe Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa mkoa wa Singida, mfanyakazi nambari moja, kwa kazi kubwa unayoifanya katika mkoa wetu wa Singida. Kwa kweli mshikamano unaoonekana na yale yote yanafanyika mazuri yanafanyika kwa sababu ya kazi kubwa unayoifanya wewe ukishirikiana na katibu tawala wetu, mtendaji mkuu katika mkoa wetu. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapongeze watumishi wote walioko hapa na wafanyakazi. Wapo wafanyakazi wa halmashauri, wafanyakazi katika ofisi yako, wafanyakazi katika mashirika. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi tunatambua kazi kubwa mnayoifanya. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeandaa ilani ambayo ndio mwongozo wa kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini ninyi ndio watekelezaji wakubwa. Hakika katika kipindi chote mmefanya kazi kubwa, na sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua kazi mnayoifanya, na ndio maana tunapokwenda kutoka mbele kwa wananchi tunasema kwa kabisa tukiwa na imani kubwa, kazi mmeifanya, na sisi tunakuwa na ujasiri wa kuiongoza nchi hii. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana, lakini tunakutakieni maadhimisho mema. Tunawatakia wafanyakazi kwa kweli kusherehekea siku ya leo kwa furaha kabisa, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mazuri na anawajali watumishi katika utendaji wao wa kazi. Asanteni sana, naomba kuishia hapo. Asante sana mgeni rasmi.